Lakini tuweze kuingia moja kwa moja katika yale mahojiano ambayo niliweza kukuahidi katika mwanzo wa taarifa hizi kuhusiana na kampeni ya chanjo ya polio ambayo inaendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Moja kwa moja tunaungana na afisa wa mauzo wa masuala ya afya katika kaunti ya Nairobi, Lilian Mutua. Lilian, asante sana kwa kuungana nasi. Hebu tueleze kampeni hii mara hii itafanyika kwa njia gani? Itafanyika tu katika vituo vya afya ama kutakuwa na wale maafisa wa afya ambao watakuwa wanazunguka mitaa mbalimbali kuweza kuwapa watoto chanjo?
Asante sana. Na kabla sijaanza, ningependa kurudisha shukrani kwa gavana wetu wa Nairobi ambaye ni Daktari Evans Kidero pamoja na pia waziri wetu wa afya Dr. Bernard Muya ambao wamenipa fursa hii kuja kuwakilisha maneno ya kampeni ya polio ambayo tumeanza kufanya kutoka jana tarehe 18 na itaendelea hadi tarehe 22 mwezi wa Januari ambayo ni siku ya Jumapili. Wakati tunafanya kampeni hii pia tungependa kushukuru kaunti yetu ya Nairobi kupitia kwa gavana wetu Dr. Evans Kidero ambao amejizatiti kuangalia kwamba kila mtoto ambaye yuko chini ya miaka 5 anapata hii chanjo ya polio ili tuweze kuangamiza ugonjwa huu wa polio hapa Kenya. Na vile tumesema sio Nairobi peke yake, lakini pia tuna kaunti zingine 15 ambazo zimejumuika kuangalia kwamba kila mtoto aliye chini ya miaka 5 anapata hii chanjo wakati huu.
Lilian, tueleze kama wakati huu kampeni hii inaendelezwa tu katika vituo vya afya ama kuna maafisa wa afya ambao watakuwa wanazunguka nyumba baada ya nyumba kuhakikisha kuwa watoto wamepokea chanjo ya polio.
La hasha, tupatiani kwenye vituo vya afya. Kampeni hii vile tunaifanya ni kwamba tunatembea, tuko na teams ambazo zinatembea nyumba hadi nyumba zikiangalia kwamba popote ambapo pana ule mtoto ambaye yuko chini ya miaka 5 anapata ile chanjo. Na pia tumepata kwamba pia wengine huwa wameenda shule wakati wa mapema ambao hawajafika miaka 5. Pia tunatembelea mashule, tunatembelea pia makanisa, misikiti, mahali popote, hata kwenye soko, barabarani. Pia kama watu tuseme pia wasafiri, kama una mtoto ambaye yuko chini ya miaka 5 na we ni msafiri na uweze kufika hapa jijini ya Nairobi, tutaweza pia kumpatia ule mtoto wako ile chanjo.
Lilian, tueleze kama mtoto alipokea chanjo katika kampeni ambayo ilikuwa mwaka jana, je, anastahili kupokea tena chanjo hiyo?
Naam, kama hata mtoto alikuwa amepata ile chanjo katika kampeni iliyopita, tutaweza pia kumpatia, na pia hata kama alikuwa amepata kwenye kliniki yake, pia tutaendelea kumpatia. Hii chanjo ni ile chanjo tu pia tu huwa tunapatiana kwa clinic. Sababu ambayo tunapatiana hii chanjo wakati wa campaign ni kwamba kuna watoto wengine huwa hawafikiwi ama wazingatii yale maandalizi ya clinic. Na wakati mtoto hapati ile chanjo kwa ukamilifu, hata kuwa amepata kinga ya kumzuia na ule ugonjwa. Ndio sababu tunataka tuone kwamba kila mtoto, hata ule ambaye amezaliwa leo, kama hakuipata pale hospitalini, tunajua kuna pengine kwa ajili ya shida tofauti, mama hakufika upesi katika kituo cha afya, pengine akajifungua pale nyumbani, pia huyo tutamchanja pia.
Naam, hebu tueleze kidogo kuhusiana na athari ambazo huenda zikatokea iwapo mtoto hatapokea chanjo ya polio.
Wakati mtoto apati ile chanjo ya polio, vile ataathirika ni kwamba viungo vyake ambayo ni miguu na mikono inakosa nguvu, na ule mtoto hawezi kujikimu tena. Ataweza pengine kuwa hawezi kusimama, hawezi tembea, kama imemwathiri mkono hawezi kutumia ule mkono, na ndio unaona wengine wanatembea kwa mikongojo, wengine lazima watumie vile viti vya magurudumu, na wengine hata wanavaa vyuma kiunoni ili waweze kusimama ama kutembea.
Naam, Lilian, kampeni hii inaendelezwa katika kaunti 15 kama ulivyotaja. Hizi zingine 32 ni kuwa watoto hawastahili kupokea chanjo ama mlifika katika uamuzi huo kivipi?
Kuna mikakati ambayo huwekwa kuangalia kwamba ni pengine maeneo gani ambayo yako kwa hatari sana kupata maybe maambukizo. Na kama vile ukiangalia zile kaunti ambazo zinapatianwa, nyingi ni zile zenye ziko karibu na mipaka. Na tunajua kwa ajili ya pengine maneno tofauti katika mataifa ambayo ni jirani kwetu, wale watoto hawapati zile chanjo. Na pia tunajua kwamba tuna idadi nyingi ya wakimbizi hapa nchini. Na ukiangalia wakati wanafika huku pia wanaangaliwa kiafya, na utapata pengine mtoto ama watoto hawajakamilisha zile chanjo zao. Kwa hivyo pia kama hawajazipata na pengine huenda walikuwa wamehadhiriwa, basi wataweza pia kuambukiza wengine. Hiyo ndio sababu.
Naam, asante sana.
Lakini pia unapata pia katika kampeni zingine huwa tunafanya katika kaunti zote, maeneo yote. Kwa hivyo kuna zile tunasema ni supplementary immunization activities na zile tunasema kwamba ni national immunization days. Kwa hivyo kuna utaratibu ule unafuatwa.
Naam, asante sana Lilian Mutua ambaye ni afisa wa mauzo katika masuala ya afya katika kaunti ya Nairobi, akiwa anatueleza umuhimu wa kuhakikisha kuwa mtoto wako kama ni wa miaka 5 na chini aweze kupokea chanjo ya polio. Ni kampeni ya siku 5 ilianza hapo jana na itaendelea hadi tarehe 22 mwezi huu, na wamesema kampeni hiyo itakuwa inaendelezwa kwa njia mbalimbali. Unaweza kumpeleka mtoto katika kituo cha afya, lakini pia kutakuwa na wale maafisa wa afya ambao watakuwa wanazunguka nyumba baada ya nyumba kuhakikisha kuwa watoto wanapokea chanjo. Kwa hivyo usimkataze mtoto wako hata kama alipokea chanjo katika kampeni iliyopita, hakikisha kuwa mtoto wako anapokea chanjo hiyo ya polio. Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Kesho pia ni siku tutakutana mwendo wa saa 10 kwenye taarifa za mbio ya KTN, lakini kwa sasa nawapisha wenzangu Dennis Onsarigo na James Smart kwenye News Sources. Endelea kuwa nasi, usiku mwema.